Zaidi ya asilimia 18. Maana hii inakuwa tayari ni finished product. Lakini kwa mfano marine board hii ikitoka China ikaingia Tanzania, ukisharibia pale kwenye port, basi itauzwa popote muda wowote, na pia haitochajiwa charges zozote zaidi ya ile VAT ya muuzaji ambayo atakuwa wamemcharge. Kwa hiyo kwetu inakuwa inatupa changamoto kwamba tunashindwa kushindana na masoko ya nje. Lakini pia kwenye
Kwamba marine board inayozalishwa hapa itapigwa ile 18% alafu 5% ya cess on top.
ndio, alafu na 5%. Sahihi kabisa waziri.
Inayotoka nje inapigwa kodi gani?
Ni ile 18 ya muuzaji ambaye atauza kutoka dukani basi.
Import duty.
Ukija kufanya comparison utakuja kuona kwamba bidhaa yetu kwanza quality yake ni nzuri zaidi kuzidi ile ya nje, lakini na pia ni bidhaa ambazo tunazalisha, it's not kama ni profitable business, lakini faida yake ni ndogo. Raw materials na charges nyingine zinakuja kufanya ionekane unaizalisha bidhaa hiyo kwa gharama kubwa sana ukilinganisha na ile inayoingia nchini. Kwa mfano saizi watu wa Rwanda wanaona bora akanunue kutoka Uganda, lakini Uganda yeye anachukua kutoka China. Wanaona kwamba soko letu kunakuwa na conditions ziko nyingi hapa katikati.
Condition gani, boss?
Condition ndio kama hizo kwamba kwenye issue za export tunakuja kujikuta kwamba tunakuwa tuna charges nyingi na product yetu inauzwa kwa bei kubwa, wakati kuna malimbikizo ya kodi hapa yangeweza kupunguzwa katikati.
Zipi?
Ndio kama hiyo niliyosema kuna 5% ya cess kwamba apart from ile 18% product ishaisha imetoka kiwandani, lakini bado kuna kodi nyingine zinazidi kuchajiwa hapo katikati.
Wewe umesema kuna hiyo 5% labda mko na corporate tax, kuna nini, vitu vyote hivyo kama unaweza kuvisema ili vionekane vitu vinavyotengeneza.
Ndio. Ndio. Ni sahihi, maana naona muda kidogo ulikuwa unanibana na dakika 2.
Nimeshakupa muda.
Basi nashukuru.
Sasa wewe nimekuuliza kwa mfano bidhaa inayotoka kwa mfano China inakuja hapa nchini, umesema yenyewe inasafiri kwa uhuru kuliko bidhaa inayotoka hapa Mafinga kwenda Dar es Salaam kwa mfano kwenye soko ama kwenda Rwanda kwenye soko.
Ndio. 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 Sahihi. Ndio.
Sasa kodi ambazo zinatozwa kwa bidhaa ambayo inazalishwa hapa nchini ni zipi, na kodi na tozo ambazo zinatozwa kwa bidhaa ambayo inatoka nje ni zipi, ili mtu aweze kupima kwamba je, hoja yako unaijenga kwenye pointi la msingi ama ni kitu kingine kinachofanya pengine labda nyie bei zenu ziwe juu kuliko bei za watu wa nje.
Yes, okay. Okay, basi ningeomba mwenzangu Kaliba aweze kunisaidia kwa hilo. Za nje. Sawa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa jina naitwa Dr. Amar Shangawi, mkurugenzi wa Tanganyika Plywood. Ningependa kumsaidia mwenzangu hapa upande wa export. Kwa mfano kodi moja hata mzee Mosha aliwahi kusema ni issue ya inspection fees na grading fees. Sasa plywood yetu imethibitishwa na TBS, na kama tayari imeshapitishwa na TBS, maana yake imefika kiwango cha quality, na sisi tunataka wakati tunasafirisha mzigo nje ya nchi lazima iwe kwenye standard, kwa sababu nchi yetu itasifia na products tunayosafirisha nje ya nchi. Lakini kama kila mara tunapeleka mzigo nje, kila container almost tunalipa dola 300 ambaye ni grading fees. Kama imeshapitishwa na TBS, ningependa hiyo tozo itolewe, kwa sababu wakati wanakuja kukagua mzigo wanakagua na wanakupatia TP. So hakuna haja kufanya tena malipo ya inspection kwa sababu imeshakuwa pitishwa na TBS. Ndio imetosha.
Anaye charge inspection fees na grading fees ni nani?
Ni TFS.
TFS wale wale.
Ndio. Okay. Asante.
TFS mtatufafanulia hili.
Okay.
TFS, hebu fafanua hilo. Kwa hiyo ndio zinazoongezeka. Kuna nyingine? Hebu malizieni kabisa.
Kero nyingine au changamoto nyingine tunayoipata ni kwenye bei ya malighafi. Viwanda vingi malighafi yake tunayotumia tunatumia ni malighafi ambayo hatuhitaji kuwa, kwa mfano kama plywood na marine board zinatumia mti wa mlingoti, lakini bei tunazopewa tunapewa sawa sawa na wavunaji wale wa nguzo, ambapo sisi tulikuwa tuna malighafi tunayotumia Ni baada ya wale watu wa nguzo wakishavuna zile nguzo yanayobaki shambani. Lakini pia kuna product kama finger joint board. Hii inatengenezwa kutokana na yale mabaki baada ya wavunaji wakubwa wakishakata misitu, kuna mabaki yanayobaki shambani mle. Kwa hiyo kidogo tunakuta malighafi zetu tunakuja kupata kwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na hapo tujaribu kusaidiwa kwenye hilo.
Sawa, asante. TFS, naomba ufafanuzi kwenye hilo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi wake masuala haya yako kwa mujibu wa sheria. Ni kwamba ni katika utekelezaji wa sheria na kwa maana ya sheria tulizonazo, kama kana haitafaa basi zikifanyiwa maboresho hicho kinaweza kufanyika, lakini sheria tulizokuwa nazo sasa hivi zinatuelekeza kwamba, kwa mfano, kanuni ya 50 ya sheria, kanuni za misitu za mwaka 2004 kifungu cha kwanza ndio inaelekeza hivyo kwamba hakutakuwepo na mazao yoyote ama mazao yoyote ya misitu pamoja na mazao ya misitu pale ambapo yatahitajika kusafirishwa nje ya nchi yatahitajika kufanyiwa inspection na kufanyiwa grading. Kuna aina ya mazao ambayo yanahitaji inspection na grading. Kwa mfano kama mbao zinahitajiwa zifanyiwe inspection, lakini wakati huo zinatakiwa zifanyiwe grading. Na zote hizo inspection na grading zipo na tozo zake ambazo zimetamkwa kisheria kupitia gazeti la serikali ambalo tunalitumia sasa hivi, ambalo linatoa mchanganuo wa tozo na ada zinazotolewa kwenye mazao na huduma za misitu. Tangazo tunalotumia sasa hivi ni tangazo namba 255 la mwaka 2017. Kwa upande wa Marine Board hakutakuwa na grading, isipokuwa kinachofanyika ni inspection ambayo nafikiri consignment moja kutokana na tangazo hilo la serikali ina chaji imeelekezwa kitu kama shilingi 153,000. Kwa hiyo ninachoweza kusema yote haya yanafanyika kutokana na ufafanuzi wa kisheria na ni matakwa ya kisheria. Kama pale itaonekana haitafaa ama itapendeza zaidi, inaweza ikafanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Waziri.
Sawa sawa, hebu nisaidie, hebu tupe maelezo kwa nini sasa marine boards ama hizo plywood zinazozalishwa hapa nchini ziwe bei juu kuliko zinazozalishwa nje ya nchi.
Mheshimiwa Waziri, katika masuala ya uzalishaji wa bidhaa kuna vigezo vingi ambavyo vitapelekea bidhaa moja kuwa na bei tofauti na mwenzake. Kimoja kigezo kikubwa sana ni gharama za uzalishaji. Katika hili mimi siwezi kuliingilia. Wazalishaji wenyewe ndio wanafahamu ni maeneo gani wanazalisha, ni gharama zipi wanaziingia. Lakini ninachoweza kukizungumzia ni kwamba kama taasisi ya serikali kwa maana ya TFS, sisi tunawauzia miti ambayo miti ndio malighafi watakayoitumia katika kuzalisha vitu vyao. Lakini pamoja na maduhuli ama royalty ambao wanalipa serikalini, kuna gharama nyingine ambazo watakuwa wanaingia, zipo kodi za serikali, zipo gharama za watumishi, ziko gharama za umeme. Sasa hizo ndo zinaweza zikapelekea hivyo, lakini ninachozungumzia mimi ni kwamba kwa upande wa serikali watanunua miti, watalipa kodi hiyo, watalipa hizo tozo, na pale watakapotaka kuexport, kwa maana kusafirisha nje ya nchi, kwa maana ya sheria inawataka kwanza pia wasajiliwe kama wafanyabiashara wa mazao wanasafirisha nje ya nchi, maelekezo yanasema hivyo. Lakini pia maelekezo yanafafanua zaidi, pale anaposafirisha mzigo wake ni lazima ule mzigo ufanyiwe inspection, kwa maana kama marine board, lakini itakapokuwa ni mbao itafanyiwa inspection pamoja na kufanyiwa grading, kwa maana mazao yale yanapewa yako katika daraja la ngapi.
Sasa nyie mnatoza hizo inspection fees na grading fees kwa mfano kwenye product kama ya mbao, lakini pale mchangiaji mmoja amesema nyumba kule Dar es Salaam, Ilala, wapi, zinaezekwa na mbao changa na hivyo zinahatarisha maisha ya watu, pengine majengo yanaezuliwa ama yanaweza yakaanguka kwa sababu mbao zinazoingia sokoni ni changa, hazijakomaa. Na mdau mwingine hapa amezungumzia kuhusu kutoa elimu ya ugani ili Wanao lima na kutunza miti wadogo wadogo, na wao waweze kuzalisha mbao zenye quality. Sasa nyie mnapoenda kuinspect huwa hamuoni kwamba hizi hazijakomaa na hizi zimekomaa, na huku mnawachaji hizo grading na inspection fees.
Asante Mheshimiwa Waziri, hatufanyi inspection kwa mbao zinazotumika kwenye soko la ndani. Soko la ndani, soko tunazofanya inspection, tunafanya inspection kwa ajili ya export. Tatizo linalofanya mbao zitumike hizo za changa au zilizokomaa ni kwa sababu hatuna standard ya mbao za ujenzi, kwamba ukiwa pale Buguruni unauza mbao, hakuna utaratibu wa mtu anayeweka standard mbao gani inafaa kwa ujenzi. Na hilo lilikuwa ni issue ambayo hata aliyekuwa naibu waziri ambaye sasa hivi ni waziri wa kilimo, tulipokuwa kule tulipotembelea Nyanza liliibuka hilo, na alitoa maelekezo kwa idara ya misitu itengeneze utaratibu huo wa kwamba kuwe na standard, kwa sababu hatuwezi kumzuia mtu kuvuna mbao, kwa sababu mbao ina matumizi mengi. Mbao changa inaweza kutumika kutengeneza crate. Sasa zikiwa sokoni, wanaoamua ambao wangetakiwa waweke standard za kujenga kwamba hizi zinafaa kwa ujenzi ilikuwa ni watu wa ujenzi, watu wa bodi ya wakandarasi. Kwa hiyo kuna wakati fulani tulikutana nao na ikakubaliwa kwamba sasa hivi kuna kazi imekamilika, wali commission hiyo kazi kwa consultant wa kufanya hiyo kazi, na bahati nzuri walitembelea sehemu nyingi. Kwa hiyo kuna standards zitawekwa ambao watasema hizi zinafaa kwa ujenzi na hizi mbao zinafaa kwa kazi nyingine. Kwa TFS sisi hiyo grading tunaifanya tunapo export.
Kwa hiyo nyumba za ndani hata kujengewa mbao mbovu mbovu ni sawa tu, ni halali, ila zile ambazo tunasafirisha kwenda nje ya nchi ndio zinapaswa kuwa na standard, zinapaswa kukaguliwa, zinapaswa kufanyiwa grading kwa sababu zinaenda nje ya nchi. Ila haya tunayojengea humu ndani hata yakianguka sawa tu, haina shida.
Mheshimiwa, si sahihi kabisa, lakini kinachotuzuia ni kwamba mandate, nani ana mamlaka ya kusema mbao hii inafaa, ni watu wengine, wizara inahusika na ujenzi. Sisi TFS kawaida tunauza raw material, magogo, lakini inapozungumzwa kuuza export,
Sasa mbona nyie hao hao mna grade zile zinazoenda nje?
kwa sababu zinapotoka nje zinakuwa treated kama forest product, zinauzwa nje, lazima utaratibu wa kisheria unasema idara inahusika na misitu lazima igrade mbao kwa kuziweka magrade. Lakini zikiwa matumizi ya ndani, wanasema anaweza kusema zinafaa kwa ujenzi ni wakandarasi. Lakini sasa ndio hiyo tumesema sasa, okay, tutengeneze standard. Kwa hiyo sasa hivi tuna wizara yako kwa maana ya mkurugenzi wa misitu anakamilisha hiyo kutengeneza standard ambayo ameshirikishana na watu wa ujenzi, ambao sasa wataweka hizo standard kwa maana hizi zinafaa kwa ujenzi, lakini kwa bahati mbaya hiyo mandate haiko TFS.
Wewe umeshajichanganya bana, achana na hiyo habari.